Serikali walioko mahali hapa wakiongozwa na Profesa Peter Anyang' Nyong'o, gavana wa jimbo la Kisumu, pamoja na Waziri Opiyo Wandayi, katibu wa usalama wa ndani Dr. Raymond Omolo, kuweza kupokea rasmi mwili huu. Kwa heshima naomba tafadhali tusonge.
Erokamano Yesu. Haleluya. Shikilia. DJ, tunaomba Yesu tiota linga linga. Ah, Yesu. Ah, Yesu. Ah, Yesu.
Lazima tuwe na usalama hapa. Security officers in uniform, niondolee kila mtu nyuma ya DJ hapa. Asante. Kila mmoja hapa. Maafisa wa usalama nisaidie hapa, kila mmoja. Asante. Tunaingia awamu muhimu sana, na sasa naomba tusalie watulivu ili kikosi cha jeshi kiendelee na itikadi.
Basi ningeomba kwa heshima tuweze kutulia, ndiposa maafisa wetu wanaohusika na masuala ya gwaride waweze kupokea mwili wa mwenda zetu na kutuletea mahali hapa ili umma uweze kutazama. Tutulie sote kwa heshima tafadhali.
Chini, mwili inapelekwa chini, uende ulie chini.
Si hata pale unaweza lilia hapo.
Must you make noise? Some of us also are bereaving the way you are bereaving.
Madam, nataka usonge nyuma.
Basi maafisa hawa hivi sasa wakiweza kuelekea upande ule wa pili kuweza kushukisha mwili wa mwenda zake kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka kwa helikopta hii hivi sasa.
Hao wengine wasonge. Hao wengine wasonge.
Msikize RC vile anasema. Sikizeni vile RC anasema.
Madam, songa nyuma. Ama atateremka. Utamletea mic hapo.
Tusonge nyuma tafadhali, tusikize vile RC wetu anasema kwa heshima tafadhali. Tafadhali tutulie, studio tulia hadi tuweze kupokea mwili mahali hapa. Ni sherehe fupi ya kijeshi, kisha tutaweza kuendelea tafadhali. Tutulie tafadhali ili tuweze kupokea mwili huu wa kiongozi wetu.
Tunazidi pia kuomba kushirikiana na maafisa wa usalama jinsi tulivyokuwa tumesema hapo jana. Tuwashukuru hapo jana wakazi wa Kisumu, mliweza kukariri kwamba tutakuwa na amani, mkaweza kuwasha mishumaa. Mama Ida Odinga akaweza kuomba tuweze kuomboleza kiongozi wetu kwa amani. Tunaomba tuwe watulivu, tuweze kuomboleza kwa amani na kupeana heshima za mwisho kwa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ameona ni vyema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutangulia mbele za haki, na inshallah mimi na wewe siku moja tutaweza pia kuelekea kule. Kwa hivyo jinsi Mama Ida aliweza kukariri jana kule Nyayo, nitaomba wananchi wazalendo wa Kisumu tuweze kuomboleza baba kwa njia ya heshima, na amani, na amani.
Kwa njia ya heshima na amani.
Tafadhali.
Tafadhali.
Tusonge nyuma, mlikuwa nyuma, mlikuwa mimi naongea na nyinyi mnalia kwa mic. Security officers, tafadhali mnaomba muweze kufika kwa main podium. Mnaomba muweze kufika hapa juu kwa main podium ili tuweze kuwa na protocol kidogo ya wenzetu kuweza. Tusonge nyuma tafadhali, tusonge nyuma tuweze kupeana. Tusonge nyuma tafadhali, tupeane nafasi. Kwa heshima tafadhali, tusonge nyuma. Tunaomba kwa heshima tafadhali. Basi tunavyoshuhudia hivi sasa mwili wa mwenda zake ukiweza kuletwa kwa sherehe za kijeshi, kwa tafrija za kijeshi hivi sasa, wakiongozwa na viongozi wetu wa kidini kutoka makao makuu ya majeshi ya ulinzi. Unavyoshuhudia kiongozi wa kanisa la Kianglikana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni Mwanglikana, kisha kiongozi wa dini ya Kiislamu na kiongozi wa dini ya Kikatoliki.
Tukubaliane hivi. Adui Nyang Kisumu, naomba uje sehemu nilipo utusaidie hapa kwa studio.
Naomba Adui Nyang, Kisumu, tafadhali, na County Inspectorate, nyinyi mumesimama nyuma yangu, niondolee kila mtu hapa ili hata watangazaji wapate nafasi. Kila mmoja arudi nyuma kabisa, kila mmoja, kila mmoja. Wewe afande, fanya kazi yako ya county. Thank you. Na tafadhali mupee Mfawidhi Misango heshima ambayo anastahili. Huyu ni afisa mkubwa sana hapa nchini. Tafadhali. Alois, 2 more meters nyuma, nisaidie. 2 more meters. Tuende 2 more meters. Askari wa county, 2 more meters. Na upatie karibu.
Asante, asante sana Mdomo Bagi. Bagi, tunazidi kushukuru. Basi pindi tu tafrija hizo za kijeshi zitakapokamilika, tutaweza kuwa na maombi mafupi, kisha baada ya hapo tutaweza kuelekezwa jinsi tutakavyotazama mwili huu kwa heshima na taadhima. Ninazidi kuwaomba tuweze kufuata maagizo kutoka kwa maafisa wetu. Tuna muda wa kutosha kuweza kutazama mwili wa kiongozi wetu, na kwa heshima tafadhali tuweze kufuata zile itifaki ama ukipenda protocols zile ambazo zitakuwa zimewekwa na maafisa wetu. Bagi tosha tafadhali. Mwenzangu Ochieng, tafadhali iwapo mko tayari, wenzetu upande ule wa pili wanaweza kukamilisha zile tafrija zetu za kijeshi, na ninaomba kwa heshima wananchi wa Kisumu, ninaomba kwa heshima, vile jana Mama Ida Odinga alituomba tuomboleze Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga kwa njia ya heshima, nitaomba tuweze